Jacobomkopekwa, niko Tunduma na kanisa langu linaitwa Shalom Miracle Center Tunduma, Mwaka hapa juu, Mwaka stendi kuu ya dhamani. Historia yangu ya maisha yangu, mimi kwa kweli nilikuwa simtumikii Mungu, nilikuwa sina Mungu, lakini nilikuja nikamwamini Yesu 2016 kwa Mwokozi wa maisha yangu, nikaendelea kutumika mpaka 2019. Na nilivyoendelea hapo ndo nikasikia wito wa kuingia kwenye shamba la Bwana aliye hai. Nilipokea wito 2019, ndipo nilipoanza kusikia Bwana anasema na mimi mwezi wa 9 kwamba lazima uingie kwenye shamba langu na unitumikie. Mimi ninachojua wakati Bwana amesema kwamba uingie shambani mwangu, nikamuuliza naweza kutumikaje? Ndo Mungu akafika mahali kunieleza kwamba kanisa lako utakalolichunga litaitwa Shalom Miracle Center, na nikaanza kutumika peke yangu, na mpaka sasa tunaona Bwana anafanya, tunaendelea vizuri. Changamoto ya kwanza nilipitia changamoto ya kudharauliwa, kuchekwa, lakini sikuweza kuangalia hao wanaonicheka. Nilimwangalia Yesu anasema nini mbele yangu. Na wakati nimemwangalia Yesu, tunaona Biblia inasema katika kitabu kile cha Yoshua 5:9, anasema Bwana akamwambia Yoshua, waambie watu wangu, akamwambia kwamba nami nitaiviringisha aibu ya Misri itoke mbele yako. Kwa nikasimama katika hilo neno Yoshua 5:9 kwamba hii aibu kuna siku itatoka, na mpaka sasa tunaona ile aibu imetoka. Aliyenitia moyo kiroho ni baba yangu mzazi aliyenizaa. So mimi hapa nilipo, mchungaji Jacobo ni mtoto wa mchungaji, baba yangu ni mchungaji, lakini maisha ambayo mimi nilikuwa ninayaishi, nilikuwa siyaishi maisha ya wokovu, lakini wakati nimemwamini Yesu, baba yangu mzazi ndiye aliyenitia moyo sana sana kwa viwango vikubwa kwamba mwanangu, iko siku mambo yatakaa sawa kwa sababu Mungu amekuita. Maono makubwa ya Shalom Miracle Center ni kuona watu wakiokolewa, pia ni kuona watu wakiongezeka kiroho na kiidadi na kufungua matawi ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Mafanikio ni makubwa sana ambayo tumemwona Mungu ametutendea kwa miaka michache hii, tuseme ni miaka 4 na pointi. Bwana amefanya mambo makubwa sana. Nilianza kanisa na chumba na sebule, chumba na sebule, tukachumba na sebule, lakini tunavyozidi kuendelea tukaja vyumba viwili. Tunavyozidi kuendelea sasa tuna uwanja mkubwa wa kanisa na uko vizuri. Pia tulikuwa tuna vitendea kazi vya huduma, vyombo vya muziki. Kwa hiyo sasa tunavyo na tunaona Mungu anafanya. Lakini pia tulianza katika hali ya uduni, Na sasa tunaona Mungu amefika mahali kutustawisha. Mambo mengi ambayo Bwana ametenda ambayo mengine hatuwezi hata kuongea. Kanisa tuna ushirikiano mzuri tu, tunapendana na tunashirikiana kwenye mikutano na kualikana kwenye ibada zetu. Na pia kanisa letu halina ubaguzi wa dini. Mtu yoyote anaweza kuja kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya kuihubiri Injili. Ndio. Kanisa letu linashiriki vitu vingi. Kama awali nilivyoeleza kwamba huduma zetu ni kusaidia watu wasiojiweza, pia watu wasiojiweza, watoto yatima na watu wale ambao hawajiwezi kabisa. Ni kazi yetu sisi kuwasaidia, na ambalo ni neno la Mungu. Sisi tunapatikana Tunduma, stendi kuu ya zamani mwaka. Ukishuka stendi kuu ya zamani hapa kuna magari yanayoenda Lahela, haisi za kwenda Lahela, mkono wa kushoto hapo, mkono wa kulia utakiona kibarabara kimeshuka kwenye haisi za kwenda Lahela. Hicho kibarabara kimeshuka. Hicho kibarabara ukiendelea kushuka nacho utakutana na kanisa lililoandikwa, limeandikwa Kanani Pentecost Holiness. Kwa mbele hapa utaiona guest imeandikwa Busokelo Guest, Busokelo Guest, Busokelo Guest House. Hapa hapa utaona kibao kimeandikwa Miracle Center. Utaona kanisa hapa, tuko hapa hapa. Kwa namba za simu tunapatikana kwa 0652 33 66 34 4.